Ni mchungaji wa taifa. Mimi ni mchungaji wa taifa. Naitwa Daudi Mashimo au Komando Mashimo au Nabii Mikaya. Palitokea na vurumai juu ya mpango wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na serikali ya Dubai. Mimi kama mchungaji na kama Mtanzania nikatoa maoni yangu. Shutuma nyingi, lawama nyingi, watu walikuwa baadhi yao wanamlaumu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi kwa kuwa ni mchungaji pia nikasimama na kutoa maoni yangu kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hajatoa tamko lolote kwa habari ya jambo hili, na bahati nzuri inawezekana huu mkataba haujafika mbele yake, na sina imani ya kuamini kama rais hili jambo amelipokea. Nikazomewa, nikatukanwa. Ashukuriwe Mungu, apige ngurumo. Baada ya siku tatu Mheshimiwa Rais alisimama na akatoa maoni yake na akasema jambo kama hili limekuja limefika huku, watu walikuwa wapi? Wahusika kwa nini hawakuangalia? Nataka tu niwaambie nyinyi mnaofuata mikumbo, usiwe mwepesi kufuata mkumbo bila kujiridhisha. Serikali ina taasisi zake na ina watu wanaoshughulika na mambo mbalimbali. Rais wetu ni wa final, lakini baadhi ya watu ambao wameuza busara, wameuza nafsi zao, wanakimbilia kumnyoshea mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kinyume ya utaratibu. Mara nyingi nimewaambia ya kwamba rais yupo kiungwana sana. Rais wetu yuko makini sana. Rais wetu huwaga kurupuki. Mama Samia Suluhu Hassan hajawahi kukurupuka kwenye jambo lolote. Kwa nini watu hamna subira? Wale wabaya wa kuitakia mabaya serikali na nchi yetu, hao ndio baadhi yenu mnawasikiliza. Naomba niwaambie sasa, si mmefuatilia, si mmeona namna Rais Mama Samia Suluhu Hassan alivyotoa ufafanuzi wake. Unajua kuna watu wengine mnawaza ajabu sana, na kuna wengine hapa hujiona mna akili kuliko mimi, na wengine mna maneno mengi ya hovyo. Nataka niwaambie mimi ni bora zaidi ya baadhi yenu hapa, na nina akili kuliko baadhi yenu hapa, na nina hekima na busara kuliko wengi wenu hapa. Wengi mnafuata mikumbo, wengi hamfikiri, wengi mnafuata mihemko, wengi mnafuata mihemko. Hata maandiko matakatifu mmeyakataa kabisa ya kutii na kuheshimu mamlaka. Serikali imekuruhusu kwa maoni, lakini msiendelee, mnakimbilia kumtuhumu Rais wa Jamhuri ya Muungano na kumnyoshea mikono ajabu ajabu. Sikilizeni, wengi mnapotezwa na kufuata mikumbo. Leo mimi nimeonekana kuwa ni mshindi, hoja yangu kwa ni ya kweli, mmefyata mikia. Bwana Yesu apewe sifa. Bahati nzuri na mimi Dubai nilienda. Katika Watanzania kwenda Dubai, na mimi nimeenda Dubai na nikala bata kwa Dubai pale, na nikaona miundombinu ya pale, mazingira pale, na mimi nilienda Dubai. Kwa mtu anaenda Dubai hawezi kudanganya pesa za Dubai. Lakini Kwa nini mnakuwa wepesi kufuata mikumbo? Nataka niwaeleze, sasa hivi tuna Rais Mama Samia Suluhu Hassan ambaye hafanyi kitu kwa kukurupuka. Ndio maana juzi kwenye hotuba yake mmesikiliza alichokiongea. Wote walioanza kushambulia, kuongea ujinga wamefyata mikia. Msifate mikumbo na mihemko yenu, msifate mikumbo na mihemko yenu. Hey, bandari inauzwa. Hey, mmemsikia sasa azungumza siku ile kwenye hotuba yake, mmemsikia wenyewe Rais Mama Samia Suluhu Hassan akizungumza kwenye hotuba yake. Alisema wazi kwa wasaidizi wake wafanye jambo kwa kupembua, kwa kuangalia kwa umakini. Ina maana kwamba jambo lile lilikuwa bado halijafika mbele yake. Hebu tuwe wazalendo, tusio watu wa mihemko, tusio watu wa mihemko wa kufuata mikumbo. Hata kunguru muda mwingine zinawashinda watu kufanya kitu katika maamuzi. Unajua kunguru ili apiga kelele lazima ni mzoga. Umeelewa? Kunguru lazima ni mzoga. Kunguru ili apiga kelele wakusanyane, lazima waone mwenzao amefanyaje, ameanguka. Tuwe na hekima muda mwingine. Unafungua kinywa chako unaongea ubovu, ujinga kwa ajili ya nchi yako mwenyewe. Hebu tuache kuhamasishana kwa mambo ya kijinga. Lazima tutulie, lazima tuchunguze, lazima tusimame. Simombuka wenyewe sasa. Hotuba ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan juzi imewaumbua watu wengi. Kimya. Cheni mambo hayo bwana. Ukisoma Zaburi ya 21 ule mstari wa kwanza kuendelea, imezungumza mambo mengi sana hapa. Mheshimuni sana, tujifunze sana. Afu watu wanaofuata mikumbo na wale ambao wanakaza kufanya. Fuatilia utaona. Wale wanaotegemea kwamba akifuata mkumbo kuna watu. Tuache mambo hayo. Msimtabishe mama wa watu pia. Usimtabishe. Yaani sisi kama Watanzania hatutakiwi kumtabisha.